الله عليك يا مولاي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، غريب يا غريب مظلوم كربلاء، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة، ما خاب من تمسك بكم وأمنا من لجأ إليكم. يا ليتنا فيا ليتنا كنا معكم سادتي، فنفوز والله معكم فوزا عظيما. Vikali mmeteswa na pepo mtaingia, vikali mmeteswa na pepo mtaingia, na waliowatesa motoni wataingia, na waliowatesa motoni wataingia. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad an tusalli ala Muhammad wa ali Muhammad wa an taj'ala an-nura fi qalbi wal basirata fi dini. Maudhui ya mazungumzo yangu itakuwa kuhusiana walbasirata fi dini. Katika hii dua ambayo tunaisoma katika taqibat kawaida ambayo imetajwa katika Mafatih, ambayo pia imetajwa katika kitabu cha Amali ya Sheikh Tusi na kitabu cha Al-Majlis li Sheikh Al-Mufid, tunaona kwamba katika dua ambayo wamefundishwa na Ahlul Bait alayhimus salam inasema, dua ni ndefu, lakini kipengele kimoja ambacho ndio muhimu ambacho kinahitajia kuzingatia ni albasirata fi dini. Albasirata tunaweza kuisema kwamba ni alhikma, tunaweza kusema ni busara na kadhalika. Yaani, ewe Mwenyezi Mungu nijalie nikuwe na basira katika dini yangu. Haisemi ewe Mwenyezi Mungu nijalie nikuwe na elimu katika dini yangu. Kwa sababu tukiangalia, tukichambua zaidi maana ya elimu na maana ya basira, basira iko juu zaidi kuliko elimu. Kawaida tukitaka kuelewa kidogo kabla nikuje kuelezea nini maana ya basira, kawaida tunaona kuna kompyuta na kuna binadamu. Kuna mtu anasoma shuleni, ikifika tarehe fulani kompyuta inaambiwa kwamba parvande ama faili ya mwanafunzi ifungwe. Kompyuta imepangiwa na elimu, yani kwamba ikifika tarehe fulani faili ya mwanafunzi ifungwe. Lakini elimu ya binadamu ambayo ndio tunaona bado katika ofisi tuko na kompyuta, lakini bado inabidi wafanyakazi watumike, kwa sababu kuna kitu juu ya elimu kwamba mwanafunzi alikuwa amelazwa hospitali ndio ikatokezea dharura, kazi yake haikukamilika. Kwa hivyo inabidi mtu aingie kwa kompyuta asimamishe hiyo file ama kompyuta kufunga file ya mwanafunzi. Hiyo kazi ya juu zaidi kuliko hiyo kazi ya kompyuta ndio inakuwa ni nini? Albasira.
Ambaye ndio sasa kawaida sisi sote wanadamu, wanafunzi wa hauza, wanafunzi wa university, tuko na elimu lakini hatuna basira. Na ndio hapo Mwenyezi Mungu ama Ahlul Bait wanatufundisha sisi wafuasi tukisoma tuangalie kwamba tupate albasirata fi dini. Elimu ni kitu kizuri, lakini lazima binadamu apate basira ndio akamilike. Ndio tuweze kuingia zaidi ndani ya basira. Tunaona ibara ya basira, wenye kuifasiri kalimata ama kufanya tarjuma ibarat za Kiarabu wanasema basira ni uwerevu. Yaani watu wengi wako na elimu lakini kuna kitu akipungua hiyo elimu yake hawezi kuitumia vizuri, ambaye ni uwerevu. Ingine wanasema kwamba albasira ni elimu ya ndani ya moyo. Yaani sio elimu ya kawaida, elimu ambayo inatokana na ndani ya moyo. Shukran. Wengine wanasema kwamba ni elimu ambayo imeambatana na imani, yaani kuna kitu iko ndani yake zaidi. Sasa wanajaribu kuifasiri zaidi, ni imani ambayo sasa inahusiana na mambo ya Mwenyezi Mungu, mtu ampatiwa baraka fulani, ambaye ndio tunaona pia katika mahukama, ama tutamuita Al-Khidr ama tutasema Luqman pia waliulizwa, unachagua baina ya kukuwa mtume na kupatiwa hikma, unachagua kipi? Akasema nachagua kukuwa na hikma, kwa sababu mtume anapatiwa sheria, lakini kuna kitu zaidi ambayo ukikosa kukuwa nacho ndio tunaona Nabii Allah Musa alikuwa ni ulul azm, lakini bado ilikuwa inabidi apate mwelekezo kutoka mtu mwingine ambaye alikuwa ni Nabii Khidr, ambaye yeye sio ulul azm. Katika daraja ulul azm ni juu zaidi, lakini kuna maelekezo zaidi alikuwa anapata kutoka Al-Khidr. Wengine wanasema ni Khidr nabii, wengine wanasema uti al-hikma peke yake, yani hakupatiwa utume, na kadhalika Al-Luqman alayhi salatu wassalam. Sasa hii ndio maana ya basira. Elimu iko hapo, lakini bado kuna kitu ambayo imepungua, ndio inakamilisha mtu kuweza kuchambua na kujua hali tofauti ambazo anatakana akae ama aelewe dini yake. Nikitaka kuleta mfano zaidi pia ya basira, inasemekana katika zama za Imam Ali watu watano, zama za khalifa wa pili, samahani, walileta watu watano ambao walikuwa wametenda kitendo cha zina, na wakamsema khalifa wa muslimin ambaye ndio khalifa wa pili, sasa hukumu yao ni vipi? Yeye akasema Qurani imesema azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Hapo si imesema fajlidu kulla, yani ni elimu ambayo tayari tushaelewa kwamba wote wapigwe viboko 100. Imam Ali alikuwa hapo akasema hapana. Akasema wa kwanza apigwe viboko 80, mwingine apigwe viboko kiasi fulani, mwingine awachwe, mwingine auliwe, na akatoa hukumu tano kwa kila mmoja. Watu wakamuuliza Imam Ali, imekuwaje watu wametenda kitendo kimoja ambacho tunakijua ni zina na Qur'ani imesema zina nini adhabu yake ni viboko 100. Akasema hapana, mmoja wao ambaye alifanya hicho kitendo alikuwa ni mwendawazimu. Mwendawazimu hana hukumu ambaye anapatiwa kwa sababu hana akili. Mwingine alikuwa ni mtumwa. Mtumwa kwa sababu ya hali ambayo ya kijamii ako chini, naye pia adhabu yake inakuwa iko chini zaidi. Mwingine ambaye kati yao alikuwa ni mtu ameolewa na familia iko karibu na akatenda kitendo kibaya, adhabu yake tofauti. Mwingine alikuwa ni mtu ambaye hana mke akatenda, hali hizi zote ni tofauti. Sasa hukumu ni moja, lakini kitu ambayo imamu alikuwa ako nayo ni hiyo basira zaidi ambayo ilikuwa inatokana na elimu mingi zaidi. Sasa ndani ya basira tukiichambua, kuna kitu ambayo inakabiliana na basira. Yaani tunasema kuna kwa mfano kuketi na kusimama, kutoka na kuingia, kuandika na kufuta.
Albasira, wafasiri wa ibaratu wanasema fi mukabili yake, ambaye ndio tukiweza kuelewa sasa basira, tunatakana tukuwe na basira wakati muda upi na wakati gani? Ni wakati mukabili wake ni fitna. Alfitna ni kugombanishana, wanaifasiri ni kuleta ufisadi, ni kuleta mitihani baina ya nafsi na watu. Na fitna inaweza kuwa ni baina ya watu na inaweza kuwa baina ya vitu. Sasa kitu ambaye tumesema inakabiliana na basira ni fitna. Yaani kawaida mtu ambaye ako na elimu hawezi kukabiliana na fitna. Lakini mtu ambaye ako na basira ndiye anaweza kukabiliana na nini? Na fitna. Na ndio tunaona katika hadithi zinazotajwa katika sifati za masahaba wa Imam Zaman ni kwamba wengi wao watakuwa ni wenye basira, ambaye hiyo basira ndio itawasaidia mitihani za hizo zama, wataweza kukabiliana nazo na kupita hizo mitihani. Na hizo mitihani ndio hapa tumesema fitna ina maana nyingine pia, ndio nini? Ndio hiyo hiyo mitihani. Sasa alfitna, mwenye ako na elimu hawezi kukabiliana nayo, mwenye ako na basira ndiye anaweza kukabiliana nayo. Na basira nayo pia iko na darajat. Tunaona katika martaba ya chini, kila mmoja akifanyiwa mtihani yake ana ima ataanguka ama atapita. Na tunaenda mpaka inasemekana masahaba 313 wa Imam Zaman, siku yenye Imam Zaman atadhihiri, atawafanyia mtihani ambaye ndio tumesema pia iko na maana ya fitna. Atawafanyia mtihani baina amrain, watashindwa kuchagua mpaka watakimbia imamu kwa ile kuhofia kwamba isije ikawa huyu sio imamu, inawezaje imamu akasema kitu kama hichi ama akatenda kitendo kama hichi? Sasa wengi wao watamkimbia wale 313 ambao wako na basira, watabaki idadi chache, na vile watamkimbia imamu watakaa, baada ya muda watamrudia kwa imamu ile, wakienda watafikiria, watajua haiwezekani kuwa kwamba imamu ametuambia hichi kitu tukifanye bila kukua ako na elimu ambayo ni hali ya juu. Ni kama vile mfano ambaye khatibu wa siku mbili tatu zilizopita alitaja katika masahaba, alienda katika watu walienda kusilimu mbele ya Mtume, akasema nimekubali dini, lakini Mtume akamwambia nini? Akamwambia uko tayari kuua mzazi wako? Akasema niko tayari. Akasema mimi sijakuja dini yangu kwa ajili ya watu kuuana, lakini ninataka kuona nafsi yako katika dini ambayo umeikubali iko kwa martiba gani. Sasa hiyo ilikuwa ni katika mtihani, tunaita ni katika mtihani ya basira pia, kwa sababu wewe ushakubali kwamba huyu ndio mtume, huyu ndio Mwenyezi Mungu, hawezi akanitakia kibaya katika maisha yangu. Kwa hivyo hiyo basira ndio inanipatia nini? Kitu ambayo inaitwa at-ta'abbud. Hapa ndio sasa nukta muhimu ya basira. Kabla nielezee at-ta'abbud, katika kila serikali kuna jopo ambalo linakuwa hata juu zaidi kuliko rais wa nchi. Rais ndio anaamua, anasema ni hii ama hii, lakini hiyo jopo ndio linaketi kuamua hala tofauti tofauti za serikali vipi zitaendeshwa, ambako mfano kwa Kiirani wanaitwa Shoroy Olie Amniyat, Shoroy Olie Farhang, Shoroy Olie Ektesad. Ndani ya hapa watu wote wa elimu tofauti tofauti katika nchi wanakuwa kwa pamoja, wanaketi, wanafikiria, alafu wanatoa uamuzi ambayo labda saa zingine unaweza sema sisi tunaona kwamba huyu mtu fulani hatakiwa kuwe rais ama achaguliwe kama msimamizi wa ofisi fulani, lakini hiyo jopo inajua kwamba kwa hali kama hii tukichagua mtu mwingine nchi itaanguka. Huyu ni mwovu, lakini inabidi tukubaliane na yeye, ambaye ndio tunaona Imam Ali na nguvu na khilafa ambaye alikuwa amepatiwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, bado aliketi kando ya khalifa wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini akafanya kazi nao. Sasa kuna hiyo basira ambaye sasa inaleta taabud. Taabud ni nini? Ukiwa kwa martiba ya elimu uko na taabud, Kwa martaba yake. Ukiwa kwa martaba ya basira, una taabud ya marhala yake. Taabud ya elimu, tunaweza sema taabud tukifasiri kwa Kiswahili labda ambayo hawaelewi labda ibara za Kiswahili Kiarabu, ni kukubali kitu bila ya kuuliza maswali. Umeambiwa simama na utoke, kwa nini nitoke? Niko kwa majlisi ya Imam Hussein. Hautauliza hiyo. Taabud ni kwamba nimesema unatii, nimesema unatii. Sasa katika martaba ya elimu, mwenye elimu taabudi yake inakuwa na martaba ya hiyo hiyo elimu, lakini katika basira ukijaribu kuifafanua vipi ametaabad, unashindwa kuielezea kidogo, inakuwa na ungumu, ambaye ndio sasa tunasema inakabiliana na fitna, kwa sababu unaona ni vitu viwili vinatoshana katika wizani, lakini inabidi sasa nichukue moja, lakini naona bado kuna upande fulani kuna haki bado, lakini upande pia inanichanganya. Sasa nikielezea kidogo, saizi tunaambiwa muumini anatakiwa aswali. Umefika wakati wa swala. Mwenye elimu atasema ni wakati wa swala, nina swali. Lakini mwenye basira imetokezea ni wakati wa swala, kuna mtu anaelekea labda kuzama, anaangalia kwamba huyu mtu akizama atakufa, swala ndio nitachelewa na ni wajibu kuswali katika wakati wake. Mtu mwenye elimu atasema hapana, nitaswali, nitaswali. Lakini mwenye basira atasema hapana, swala ipotelee, mimi nitaenda nifanye kazi zangu na kadhalika. Ama masala ya takia ambayo tunahitaji kawaida, unakuta mahali inafika unatakana uoneshe, udhihirishe imani yako, lakini unasema hapana, wewe onesha kufuri, hata usiswali, hata usitawadhe, hata labda uko katika hali mbaya na madhehebu ambazo labda zinapigana na mashia, unaambiwa uswali na hiyo swala yako itakubali. Unasema hapana, hiyo swala ndio nimeswali hapo, lakini nikirudi nyumbani nitairudia. Mwenye basira taabudi yake inamwambia kwamba Mwenyezi Mungu si ashasema swala yako ukiswali na wenzako hao ambaye ni mandugu zako katika madhehebu tofauti tofauti iko sawa. Taabudi yake inamwambia swala iko sawa na amemalizana. Lakini mwenye elimu bado anaona hapana, sijui hivi na vile. Sasa ndio tuielewe hii taabud ndani zaidi. Niko na visa kadhaa ambaye sasa ndio italeta picha kamili ya taabud katika basira na katika elimu. Kisa cha kwanza ambacho nataka kuanza nacho ni kisa maarufu, mashekhe wengi wanakijua, kisa cha Al-Khurasani wal Imamu Sadiq. Inasemekana katika masahaba wa Ahlul Bait ambaye alikuwa anaishi Khurasan ya siku hizo, baada ya kuanguka serikali ya Umawi na kukuja serikali ya Abbasi, walikuja wakamwambia Imam Sadiq, sisi tuko watu zaidi ya 1000 kadhaa na tuko tayari kusimama kwa ajili yako na kupigana na kuchukua serikali kwa ajili yako. Sasa imamu akasema, yani akamwelezea kwa namna fulani kwamba hamtawezana na nini. Akasema hapana, tuko watu wengi, tuna imani na tunakubali. Akamwambia basi, ewe Khurasani, na kuomba kitu kimoja. Ewe Khurasani, na kuomba kitu kimoja. Kuna tanuri ambaye tanuri kawaida ndio wanapika mikate nayo. Kuna tanuri iko pale, iwashe. Ikawashwa, ikapata moto, ikakuwa nyekundu kabisa. Akaambiwa ingia uketi ndani. Yeye akamwambia Imam, nisamehe kama nimefanya kitu chochote, usiniamrishe kuingia nini ndani ya hiyo tanuri, kwa sababu hali kama hiyo nikipata nitakufa. Anajua kuna madhara. Imamu akamwambia sawa. Wakiwa wameketi wanazungumza yeye na imamu, akaja katika masahaba wengine wa imamu ambaye wanaishi hapo hapo Madina na imamu, akamwambia Imam Sadiq hata bila salamu alaikum wala nini, alikuwa ndiye ameingia msikitini, akamwambia hizo viatu vyako viweke chini, ingia ndani ya tanuri. Huyu sahaba bila salamu alaikum, bila vipi hali, kwa nini imekuwaje vipi, akamwambia, akachukua viatu akaviweka chini na akaingia ndani ya tanuri. Sasa hali ikabaki hivyo, na imamu akaendelea kuongea na huyu Khurasani. Mazungumzo inaendelea inaendelea, lakini akili ya Khurasani haiko kwa mazungumzo ya imamu, iko katika tanuri. Imamu akamwambia, ndio nikusaidie, tuachane na mazungumzo, enda ukamwambie, enda wakaangalia ule mtu ambaye nimemwambia ingie kwa tanuri akoje.
Akaenda akamwangalia na akamwambia mwambie atoke. Kwenda kumwangalia akamkuta ni kama mtu anacheza na mawe, jiwe, yeye anachukua moto anarusha, ni kama tunasema asbobozi, anacheza nawe. Sasa akamwambia imamu amesha toka, akatoka. Sasa akamuuliza, hewe Khorasani, nyinyi huko Khorasan mko na wangapi kama huyu? Akasema wallahi hata mmoja hatuna. Akasema sisi maimamu hatufanyi qiyam mpaka tupate watano alal aqal kwa zama zetu kama huyo. Ambaye hiyo sasa unaona kiakili ya binadamu ambaye ni taabudi ya elimu. Elimu inasema moto unachoma binadamu na ukimchoma unamua. Hiyo ni elimu, si ndio? Lakini basira inakuwa ni juu zaidi, ambaye sasa taabudi ya mwenye elimu anasema mimi sitakaribia moto kwa sababu nitaungua. Lakini basira inasema Mwenyezi Mungu ameweka ja'alu tashri'i wa takwini kwa mtume na kwa ahlul baiti wake, yani hawa wanaweza wakaiamrisha moto ikakuwa baridi na barafu ikawa nini? Moto. Hiyo linakuwa basira. Mimi nishajua huyu imamu hawezi akanitakia kibaya. Wama arsalnaka illa, yani taakid, isipokuwa kwa hii illa rahmatan lil alamin, ambayo hiyo silsila inarudi inaenda inamfikia mpaka nani? Kwa Imam Sadiq alayhi salam. Haizi kuwa ananiambia niingie kwa motoni akinitakia mabaya, ananitakia mazuri. Elimu unajua hiyo yote, lakini taabud sasa, basira senye inakuwa na kwa martaba ya nini? Taabud inakuwa kwa martaba ya elimu, inasema siingii motoni. Taabud inakuwa kwa martaba ya basira, ndio inasema nitaingia na sitaangalia hizi kaida za elimu, naenda juu zaidi. Imamu amesema niingie, naingia, na kitu chochote kitapatikana hapo ndani, hakuna kitu kingine isipokuwa ni rahmatan lil alamin. Hicho ni kisa cha kwanza. Kisa cha pili, hichi kisa mnaweza kukipata katika kitabu cha kwanza katika Manaqib Al Abi Talib, jildi ya 3, page 362. Kisa cha pili ni kisa cha Kasab. Kasab mwenye nini tutamuitaje kwa Kiswahili? Labda mashekha watanisaidia kidogo, sisi ni Wafursi zaidi kuliko Waswahili. Kasab mwenye kufanya kazi kwa buchari, yani mwenye kukata nyama, kuuza nyama, mwenye kufanya kazi kwa kichinjio tuseme. Sasa inasemekana huyu Kasab alikuwa anaishi katika zama kabla ya baba ya Said Khoi. Kitabu hiki kisa kimenukuliwa katika kitabu cha Abqariyul Hisan. Ni mausua kubwa, inatajwa mambo tofauti tofauti, visa vya watu ambao walikutana na Imam Zaman na wanajaribu kuzithibitisha katika njia ambayo zinakubalika, maraje, maulama, urafa ambayo wanajua hizo halati. Sasa zimethibitika kwamba kuna watu walikutana na Imam Zaman siku za zamani. Mwenye aninukuu hii kisa ni baba ya Said al-Khoi. Anasema katika zama za zamani kuna shekhe ambaye alikuwa anaishi Hilla, alikuwa anaitwa Sheikh Ali. Huyu shekhe alikuwa anampenda sana Imam Zaman, kila saa anamtaja, anamzungumzia nini, anafanya amali za kukutana na Imam Zaman, na alhamdulillah alikuwa anapata taufikati za kukutana na Imam Zaman. Lakini alikuwa analalamika kila saa, ewe Imam Zaman, hapa Hilla tayari tuko watu 1000 kadhaa na sote ni mashia. Ikifika siku yako tunakukumbuka, tunakulilia, tunakufikiria. Kuna maraje wakubwa ambayo tukiwaona nuru kwenye uso yao tunaamini kwamba hawa hawezi kosa kukuwa ni katika masahaba wako. Akalalamika. Hiyo hali ya hiyo hisia tena ikamfanya afanye amali ndio akutane na Imam Zaman, amwambie hali kama hiyo. Akaenda katika ardhi ya nje ya Madina ya Hilla, katika Sahara, akafanya amal maalum ambayo inajulikana ya kukutana na Imam Zaman. Akafanya mtu mmoja mara moja akamtokezea hapo, amevaa nguo za Kiarabu kama kawaida venye wanataja watu wenye wanakutana na Imam Zaman. Yeye kwanza hakumjua huyu ni Imam Zaman.
Huyu Mwarabu akamuuliza, hewe Sheikh Ali, unafanya nini hapa? Akasema, niko hapa nataka kukutana na imamu wangu na niko na malalamishi. Sisi Hilla tuko watu wengi, yeye anataka watu 313, lakini sisi tuko watu zaidi ya 1000. Alafu ongeza Iraki, alafu ongeza ulimwengu wote, mashia ni wengi, kwa nini adhihiri? Akamwambia, mimi ndio imamu wako na siwezi nikadhihiri kwa sababu sio wale mashia ambayo mimi nawataka. Akasema kivipi? Akasema kama unataka nikuthibitishie. Akasema usiku wa Ijumaa, yani Lailatul Khamis, usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, Lailatul Khamis, uite watu ambao unawaona kwamba wanafaa kukua katika masahaba, watu wa Hilla. Akawaita na akasema miongoni mwao muite yule ambaye nimesema ni mwenye anafanya kazi katika kichinjio, huyo ndio peke yake ndio katika wafuasi wangu. Akaenda akakusanya watu 50, akawaita kwa nyumba na akasema kabla wafike, huyo kasab, huyo mwenye nini kazi ya kuchinja mbuzi, umwambie alete mbuzi mbili haeke juu ya sakafu ya nyumba na watu wasijue kwamba kuna mbuzi. Sasa watu wakakusanyika katika haya, tuseme kama hivi, alafu mlango iko hapa, watu wanapanda juu ndio waonane na imam. Watu wanajua leo tunakutana na Imam Zaman. Sasa mwenye nyumba ambaye ndio Sheikh Ali, wamesimama kidogo, nuru ikatokezea binguni ikasimama hapo juu ya nyumba. Kukaa kidogo, wakasikia sauti inasema, Sheikh Ali njoo juu. Sheikh Ali akapanda juu. Kukaa kidogo, wakaona mvua ikinyesha, maji kutoka sakafu, kuna mahali ambapo pana mwagika maji ya mvua. Wakaona damu inaanza kumwagika. Kukaa kidogo, wakasikia mwenye kuchinja mbuzi pia ameitwa, akapanda juu. Baada ya kidogo tena wakaona damu tena imeanza kutiririka kutoka sakafu ya nyumba. Sheikh Ali akaambiwa na Imam Zaman, enda kwa hayati ya nyumba, kiwanja cha nyumba, uone nani amebaki, alafu waambie wakuja. Kushuka chini akaona watu wote wamekimbia. Kila mtu amejua ni Imam Zaman. Akaambia leo tunakutana na Imam Zaman. Wanaona damu inamwagika, wakajua Imam Zaman amekuja kutukata vichwa, labda kwa ajili ya maovu nini, vitu kama hivyo. Lakini ile hali ya elimu ya kawaida inasema hapana, mimi sitaki kufa. Lakini mwenye basira anasema hapana, vyovyote itakavyokuwa, mimi ni imamu amesema nipande juu, hata kama yeye mwenyewe ndiye ananikata kichwa ama ni kitu kingine kimetokezea, muhimu niende nikakutane na yeye. Sasa hichi ni kisa cha pili ambaye taabud ilikuwa imekosekana. Imamu ndiye akamwambia sasa, Sheikh Ali, unaona kwa nini sijadhihiri? Hawa watu wote ni mashia na Iraki yote ni mashia na Irani na nini na Maraje na wengineo, lakini watu kama hawa ndio mimi kama nyinyi wawili ndio sijapata. Sasa kutoka hapo akakuwa yeye na irtibat na Imam Zaman, lakini watu anasikitika kwamba kweli tuko hapa hivi, watu wako na elimu lakini wamepungukiwa na basira, ambayo hiyo basira ndio inaleta taabud kwa martaba ya basira. Kisa cha tatu ambacho ndio tutasema labda ni ya mwisho ni kisa maarufu, labda wengine wamesikia kwa masadir tofauti tofauti, kwa ashkal tofauti tofauti. Sasa mimi naitaja katika njia ambayo labda watu wote pia wataweza kufaidika inshallah. Ni kisa cha Raddu Shams. Wanasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba katika zama zangu, yani yeye mwenyewe, vitatokezea hawadith ambavyo vilitokezea katika zama za Bani Israili. Na katika hawadith ilikuwa ni hiyo raddu shams, kwamba jua ilikuwa inaelekea kuzama, jua ilikuwa inaelekea kuzama, Mtume akaiamrisha jua ikarudi. Kazi ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike kwa saa maalum, kwa muda maalum, ikafanyika, alafu sasa jua ikarudi kwa wakati ambayo ilikuwa ilipokuwa. Kama ilikuwa wakati wa magharibi, ikarudi mahali pake.
Inasemekana katika zama za Mtume ilitokezea haditha mbili, lakini Raddu Shams ambaye nataka kuitaja ni hii ambayo ilikuwa ni katika muujiza ya Imam Ali, Raddu Shams kwa ajili ya Imam Ali alayhi salam. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikujiwa na wahi, na hiyo hali ya wahi na uzito wake baada ya kukamilishiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, alianguka na ile kuzimia ama kupotewa na fahamu. Hiyo hali yake akakuwa amelala kwa mguu ya Imam Ali alayhi salam. Ukafika wakati wa salatul asr na Imam Ali anatakana aswali, na akichelewa swala inakuwa qadha, na tunajua hauruhusiwi kuchelewesha swala, ni haram. Hiyo ni elimu ambayo tuko nayo. Pili, Mtume ako juu ya miguu yake, ataminua Mtume amkosee heshima ama vipi? Akabaki hapo hivyo, akaswali kama ameketi. Wanasema salatul ima wal ishara, yani swala ya mtu ambaye hawezi kusujudu, kuinama, ni anatumia kichwa, anatingisha kwamba niko kwa sujud, niko kwa rukuu. Mtume akaamka, akaona muda wa alasiri umepita, akamuuliza yeye Imam Ali, ya Amir al-Mu'minin, umepitwa na swala? Akasema sijapitwa, nimeswali kama nimeketi. Akasema basi nimeomba Mwenyezi Mungu kitu ambacho utakiomba kitatakabaliwa, ambacho ni nini? Sema jua irudi kwa wakati wa swala wa alasiri uswali, alafu jua itarudi wakati ambao ulipokuwa wakati wa magharibi. Imamu akaomba dua, swala ikarudi, yeye akaswali kama amesimama, na Mtume pia akaswali, na kumaliza tu swala jua ikazama na ikakuwa wakati wa swala al-magharibi, na ndio wakaenda wakaswali pia swala al-magharibi na wakaendelea na kazi yao. Sasa mwenye elimu ya kawaida atasema kwanza, Mtume amepata wahi ndio, lakini si mwenyewe amepitwa na swala. Ya pili, mwenye elimu pia atasema Imam Ali anatakana aswali swala bora zaidi kutuliko sisi. Amekubali mtu alale tu juu ya miguu yake alafu apitwe na swala, inakuwaje? Lakini ukiangalia na mtizamo ya basira juu zaidi, tunaona kwamba nani ndio ameleta hii dini? Mtume amekosa swala yake kwa sababu alikuwa katika hali ya wahi inamshukia. Si Mwenyezi Mungu ndiye amesema tuswali? Wakati wa swala Mwenyezi Mungu amesema Mtume usiswali, njoo usikize maneno yangu. Sio ndio basira iko juu zaidi? Swala swala swala, Mwenyezi Mungu amekuita. Ni swala. Elimu inang'ang'ania swala kwa sababu ndio tunaiona katika martiba ya kawaida. Lakini basira inasema hapana, huyu mwenye amesema ndio swala ndio bado ananiita, kwa hivyo hii swala naivunja, nitaswali. Huyu ambaye amepatiwa swala na Mwenyezi Mungu ndio huyu huyu Mtume. Amekuja kila kitu yake, wama yantiqu anil hawa wama yafalu anil hawa. Hiyo kulala kwake kwa mguu ya Imam Ali sio kazi tu ati imetokezea, kwa hivyo ikifika wakati wa swala nimwambie Mtume, hebu inama, simama, mimi nataka kuswali. Kazi yake yote inatokana na Mwenyezi Mungu, kuna hikma ambacho kiko ndani yake. Kwa hivyo Mtume wakati alikuwa amelala kwa mguu ya Imam Ali, kuna kazi muhimu alikuwa anataka ifanyike, ndio akabaki hapo, na Imam Ali alikuwa anakijua, na ndio akavumilia na akasema nitakosa kuswali hiyo swala ya kusimama ambayo tunaiona ndio bora zaidi, nitaswali kama nimeketi. Martaba yake ni ya chini, lakini daraja ya basira inamwambia nitaendelea kuketi na kumsubiria. Na hiyo basira ndio tunaona yule mwenye alikuwa ndani ya moto, kwa amri ya Imam moto ikakuwa baridi. Na hivyo hivyo yule mwenye tulikuwa tunatarajia kwamba imamu anamchinja ilikuwa kumbe ni mbuzi. Na hapo hapo basira ndio tunaona imamu mwenyewe ambaye ako na nguvu yote na mtume ambaye ndiye ako na nguvu zaidi alipitwa na swala, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wakaamrisha jua irudi na ikarudi, na wakaweza wakaswali na kwa sababu tumesema mtume na maimamu wote wako na ja'alu tashri'i na ja'alu takwini. Na hapo hapo ndio tunasema nini, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Hizi zote tukiziunganisha, ambayo ndio tumesema Shoraye Alie Amniyat kwa mfano, Shoraye Alie Farhang, yani imekusanya elimu kadhaa kwa pamoja, alafu sasa kuongezea ile tumesema basira ni kuona na moyo. Hiyo ndio sasa inakuja inatoa hukumu, inasema mimi hapa sina kazi na hii swala. Ambaye sasa ndio tukirudi kwa zama zetu na zama za Imam Hussein. Imam Hussein anasema hakuna masahaba niliwaona kwa zama zote isipokuwa masahaba wangu. Kwa sababu wangu, kwa nini? Anajua anaenda kukufa, lakini bado amesimama. Anajua anaenda kukufa, anatoa nguo. Anajua anaenda kukufa, anawachana na familia, pesa, mali, nini, kwa sababu anajua kuna kitu kiko juu zaidi. Kawaida binadamu wote tunajua kwamba hii maisha hii dunia sio ya milele, lakini bado tunaing'ang'ania kwa sababu mustawa ya elimu ya kawaida. Lakini basira ikikuja, unajua si siku moja nitakufa, kwa nini sife kando ya imamu wa zama zangu? Na hapo hapo ndio tunakuja tunaona Imam Zaman amekosa masahaba, kwa sababu saizi tunaambiwa mashekhe wanajua tabligh ni wajibu, anaambia enda ufanye amru bil maruf. Sasa sinajua hata silimu ni wajibu kwako, usikuwe na kazi ya taslimu, hata silimu ni wajibu. Sasa sijui ati huyu ni kazi, si nyumbani tushazoeana makazi ni wanakaa kawaida, wamezana kama kawaida, wanaishi kama mandugu, lakini sheria imesema hapana, makazi ni Kiislamu hawana ruhusa kusalimiana. Sasa sijui elimu yake ina nini, lakini bado yani hata hiyo martaba ya elimu bado anajaribu kupigana nayo. Sasa Imam Zaman atatarajiaje sisi masahaba wake bado hii elimu tu ya kawaida haijaingia katika nafsi yetu, tujaifanya haijakuwa taabud kwetu, alafu adhihiri sasa akuja atuambie yeye amekuja amesema kuanzia leo kitu fulani ambaye tumezoea kwamba ni haramu imekuwa ni halali, ama kitu fulani kilikuwa ni halali amesema ni haramu. Sasa hiyo ni juu basira, yeye ako na hiyo nguvu kutoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi bado tunang'ang'ania hapa. Sijui fulani, sijui mke wa pili ni haramu, sijui kitu fulani ni mbaya, sijui vitu fulani. Kwa hivyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tupate basira na tupate taabud katika martaba ya basira. Mimi katika kumalizia tu kama zawadi ya wenye mazuwar wa Aba Abdullah Hussein, kuna wenye washaenda ndio wajue utamu na kitu ambayo walikuwa wanapata, na ambayo wajaenda ndio watamani zaidi, ili mwaka huu tuweze tukapata taufiki ya ziara. Inasemekana siku moja Bi Aisha alikuwa ameketi na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume alikuwa anacheza na Imam Hussein. Imam Hussein amempandilia na kwa ile njia ambayo kawaida mtu anasema huyu mtoto anamsumbua Mtume. Bi Aisha akamwambia wacha nimtoe huyu mtoto anakusumbua. Akasema muache, huyu nampenda, huyu ni nini moyo wangu, huyu ni kila kitu changu, ndio nini, ndio Sayyida Shababi Ahli Janna. Na akamwelezea akasema kivipi? Akasema huyu atauliwa katika ardhi ya Karbala na kadhalika. Alafu akasema ambaye atamzuru al-Imam al-Hussein, ambaye atamzuru al-Imam al-Hussein, kawaida tunasikia hadithi zote zinasema anaandikiwa haji 10, haji 100, haji 50. Anasema ambaye atamzuru al-Imam al-Hussein ataandikiwa haji zangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amali zake. Bibi Aisha akashangaa, haji yako? Akasema sio moja, mbili. Mbili, akasema hapana, nne. Akasema nne, hapana, nane. Hivyo hivyo Bibi Aisha akijaribu kuvutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kustaajabika na hiyo hali, mpaka Mtume akafika atapata haji 100. Yani ambaye atafanya ziara ya Imam Hussein alayhi salam anapata haji 100 ya Mtume. Yani Mtume kwa hiyo hali yake na siku zake na shida zake ambazo alipata na akaenda haji na akarudi, thawabu kama ya al-Imam al-Hussein ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haji ndiye anapata 100. Allama Jaafar Ash-Shushtari anafanya taaliq katika hii hadith, anasema madhambi zote tukifanya zinafuta nini? Wema katika vitabu vyetu vya amali. Lakini haiwezekani kukakua amali mbaya ambayo ikaweza kufuta amali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yani yeye kama amali yake imeandikwa katika kitabu chetu cha amali, mabaya yote utayafanya, siku ya kiyama tutafika tumeandikiwa kwamba ulienda haji kwa martaba ya Mtume haji 100. Sasa wenye tulienda ziara tumepata alhamdulillah haji ya Mtume, na wenye wajaenda inshallah tunaombea wapate taufik waweze kuenda na kupata haji kama haji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.